Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Unajua nikailisha safari ya kwenda Mbeya, mimi nikabaki hapa na kesho Christmas nikawa humu humu nafanya audit ya hizi dawa. Nieleze zimeenda.
Na ni uzembe tu mheshimiwa.
Sema kwa sauti nini?
Nasema ni uzembe.
Mbona hutaki kusema kwamba zimepotelea kusikojulikana?
Zimepotea kusikojulikana.
Basi jamani, mpigieni makofi. Zimepotelea kusikojulikana. Maana sasa kama hakuna document ya kwenda, wala usipate hofu. Yaani wewe hili tu ni case study, ndio nchi nzima inakwenda hivi. Umeelewa kaka? Na wewe siku moja ukitaka kufanya vizuri ukabadilisha mambo hapa, maana kwamba tukufikiria hata uwe mfamasi wa wilaya, lakini ni janga la taifa, ndio liko sura hii. Ushanielewa?
Nimekuelewa.
Yawezekana alitoa hakuandika. Lakini sasa sio tu alitoa hakuandika. Mfumo wa utoaji dawa kutoka chumba hiki ambacho ni sub store, sijui umeelewa?
Naelewa.
Lazima uambatane na muombaji
Ndio.
na atakayepokea, na lazima iambatane na wewe kubaki na evidence hizi nilimpa yule, muulizeni yule. Na ndio maana daktari wafamasia wengi sana watakaonisikia wanapenda sana kukaa store za dawa. Asubuhi yupo, mchana yupo, jioni yupo, wana balance balance tu vitu, lakini actually vitu havijakwenda kwenye dispensing, kwa sababu kila anayemuuliza nipe maombi ya mtu wa dirisha la ugawaji dawa aliyeomba kwako ukapitisha, nimempa naye akapokea, dokumenti hazipo. Hasa mimi najuaje zilifika kule? Zikishafika kwa yule mtu wa dirishani, mimi yule anatakiwa anipe prescription ambazo ni hizi, nijue zienda kwa mgonjwa fulani, nitoke kwenye prescription hizi niende OPD wanakojisajili nikatafute namba hizi nizipate, alafu nijue walienda kwa madaktari gani, nikamtafute daktari aliyowaona wale aniambie kwa nini aliwapa hii dawa. Maeneo hayo ya kuanzia kwenye prescription hizi ndio maeneo ya udaktari. Maeneo haya ya store ya kuangalia kitabu hiki, dawa hii inaitwa metronidazole 15 zilikuwepo tarehe 15 mwezi wa 11, 10 zikatoka tarehe 18. Ni maeneo hata mkurugenzi anaweza akafanya, hata mkuu wa mkoa anaweza akafanya, hata DC anaweza akafanya, hata RC anaweza akafanya, hata mwenyekiti wa kamati ya kituo anaweza akafanya, hata internal audit anaweza akafanya, mkurugenzi anaweza akafanya. Sasa natangaza kwamba kwa sababu nimejiridhisha kwamba dawa zinaibwa na kwa sababu nimejiridhisha kwamba watu hawaweki kumbukumbu za dawa, si kwa sababu huko store kuna wateja wengi sana, hapana. Watu hawa wana sababu zao za kutokuweka kumbukumbu za dawa, lakini watu hawa hawazingatii mfumo wa kumbukumbu za dawa, kwamba kunakuwa na muombaji wa kwenye dirisha la dawa anayeomba dawa kutoka store na anasainishiwa kuridhiwa. Kopi ya maombi yale inabaki store, kopi anaondoka nayo mtu wa dirishani. Hivyo jeshi lote nililolitaja ninalifundisha hii kazi lije lifanye, kwa sababu katika hospitali yako maeneo unafika kwenye mpaka wa utaalamu, unaanza utaalamu kwa sababu kuna majina ya watu na siri za watu na kumbukumbu za watu, lakini yako maeneo ya utawala. Hapa niko kwenye eneo la utawala, sijaona muombaji aliyeomba dawa za Flagyl tarehe 18 mwezi wa 11, paki ya vidonge 100, paki 10, si ndio?
Laki 5.
Paki 5 zilizoenda kule, hamna aliyeomba, na huyu hana majibu walimpa nani. Lakini kitabu hiki hakijawahi kuandikiwa kumbukumbu kuhuishwa baada ya tarehe 18 mwezi wa 11. Inaonekana zilibaki 5, hazijawahi kutoka, ziko store. Mimi store nimetafuta sizioni, muombaji simuoni, aliyetoa simuoni. Sasa hapa mimi namkamata nani? Kwa hiyo katika vita ya kupambana juu ya watu ambao wanatumia dawa zetu vibaya, sisemi tu ni Kyela, huu ni mfano. Busokelo nako nimeona hivyo hivyo, Dodoma nimeona hivyo hivyo. Juzi mkoa wa Katavi kakutwa daktari ana maboksi 5, niliwarushia. Uliona?
Ndio.
Ni maeneo mengi nchini.
Lakini nyuma ya taratibu hizo ni mfumo wa wafamasia kufanya kazi kienyeji. Na wewe umekiri ni uzembe, si ndio? Maana nataka nikulipishe.
Nani uzembe?
Ni uzembe. Msema ukweli mpenzi wa nani? Wa Mungu. Sasa ili huo uzembe sasa tuukemee, kwa sababu sisi wenyewe tumeshakemeana. Mimi mwaka mzima niko TAMISEMI nakemea tu mpaka nimechoka, sauti imekwisha. Nabadilisha strategy. Strategy ni operation. Fundisha mheshimiwa mkuu wa mkoa ajue mfumo wa utawala wa dawa. Fundisha mheshimiwa RC rasi ajue. Fundisha DC ajue. Fundisha DASI ajue. Fundisha ma internal auditor wa mikoa na halmashauri wajue. Fundisha mkurugenzi ajue. Sijui tunaelewa ne? Maeneo yote ya kiutawala ya ulinzi wa mali za umma kwenye vituo vya afya yatakuwa ni biashara ya kila mtu. Daktari, naongea uongo kweli? Ma-DMO hawataweza. Huyu ni Dr. Mariam Ngwale, anaweza akawa anafanya kazi kwenye maeneo mengine vizuri sana, lakini kwenye eneo hili hataweza, anahitaji kuongezewa nguvu. RMO peke yake hataweza. Si tumeshashindwa kuweza? Mbona tunaibiwa ibiwa tu kila sana sisi tupo. Uchanganuzi wa prescription hizi ndio itabaki kazi yenu. Huku mtaingiza data. Kwa hiyo ukimwona mheshimiwa DC kaja hapa anasema nipe dawa fulani ilitoka lini, umpe tu kitabu hiki kwa amani. Nipe aliyeomba, umpe tu maombi yale kwa amani, kwa sababu mpaka pale kuna siri za mgonjwa au zipo? Hamna pale. Pale ni utawala. Akifika hapa internal auditor akasema nipe vya kwangu vya halali vielelezo nione dawa zilizotoka, muwape ushirikiano. Vita hii hatutaiweza. Gwajima nitaongea sana, mawaziri wataongea sana, wataalamu wote wataongea sana, lakini tumeshindwa. Ilileta pesa huku kwa nyakati tofauti. Mojawapo ni hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ambayo ilipewa bilioni 1.5 sawa na hospitali zingine 67 zilizopewa pesa kama hiyo kuanzia mwishoni mwa mwaka 2018, na ujenzi rasmi ulianza mapema mwanzoni mwa mwaka 2019. Lakini nitakwenda kwenye vituo vya afya vitatu vinavyojengwa kwenye halmashauri hii, navyo nitakwenda kuviona. Lakini hapa kwenye hospitali hii hapa nimeweza kuona jumla ya majengo yaliyojengwa hapa ambayo ni 7, tukianzia OPD, pharmacy na maabara. Haya majengo haya nimeyakagua, nimeweza kujiridhisha kwamba yatakamilika kwa 100% pale yalipofikia na rasilimali zilizopo. Nimekuja kuangalia jengo la maternity, yani ambapo zitatolewa huduma za kina mama kujifungulia pamoja na kufanyiwa upasuaji na kulazwa. Nimekuta yako mapungufu ya msingi yaliyotokana tu na uzembe wa wataalamu. Ninaposema uzembe wa wataalamu, ngazi ya afya mkoa, ngazi ya afya halmashauri. Haya mkurugenzi hawezi akayaona, haya rasi hawezi akayaona, jicho la kitaalamu ndio linaweza likayaona. Na tumekuwa tukipita kwenye maeneo mengi ya hospitali zetu zinazojengwa tunakutana na mapungufu haya, na tumekuwa tukielimisha kwa njia mbalimbali, lakini kumekuwa na uvivu au uzito wa baadhi ya wataalamu wao kwenda kukagua maeneo yao kwa jicho la kitaalamu na kutoa maelekezo kwa injinia. Kumekuwa na mivutano kati ya injinia na wataalamu kwenye maeneo mengine. Injinia anasema mimi ni mtaalamu sana, nimesoma, ninayo ramani. Lakini mtaalamu anasema pamoja na ramani hii, eneo hili hapa unatakiwa ufanye 1 2 3. Hasa vitu hivi vya mabishano mabishano vimekuwa vinasababisha marekebisho baada ya jengo kukamilika au wakati linakamilika, yanayovuta pesa kuongezeka, kitu ambacho mimi nimekikataa mara kadhaa. Na sasa natoa maelekezo kwamba katika pesa mlizoomba muongezewe. Tunafanya mapitio. Kama kuna eneo ambapo ni la kimsingi la kitaalamu lilipaswa kuonekana na wataalamu, nasema mtaalamu husika, kama ni wa maabara, kama ni wa jengo la mionzi, kama ni wa theater, atawajibika yeye. Na wakurugenzi nyie ndio mtakaowajibisha wataalamu hao. Kinyume na hapo, mkurugenzi tafuta pesa zako wewe mwenyewe. Hatuwezi tukawa na wataalamu wanaokuja hapa wanasaini visitors book, hawaoni vitu, hawaongei na mainjinia, wanaondoka. Alafu mwisho wa siku unakuta jengo limejazwa magrili kila sehemu, magrili magrili, hata asipotakiwa. Yanaongeza pesa, ama tunafanya biashara ya magrili. Unakwenda kwenye chumba cha upasuaji, kina mpangilio wake wa mapito ya mgonjwa kuanzia eneo moja kwenda lingine. Mtu amevuruga na alikuwepo hapa hapa. Hawa watachukuliwa hatua za kugharamia ile fidia ya pesa ambayo sisi tunakwenda kuiongeza kwa sababu ya wao kusimama katika utaalamu wao. Kwa hiyo nimeona hilo jengo la maternity nikatolea maelekezo. Nimeenda la radiology, nimeona, nimetolea maelekezo. Nimeenda laundry, imefanyika yenyewe vizuri na wanakwenda vizuri. Kwa hiyo sio tu kwa Busokelo. Huu ujumbe tumekuwa tukiusema maeneo mengi ya halmashauri zote.
Lazima wakurugenzi mtake muhtasari wa kila mtaalamu chini ya mganga mkuu wa halmashauri na mganga mkuu wa mkoa kukueleza ni maeneo yepi ambayo ama kwa kusudi au bila kusudi yamesababishwa yakahitaji maelekezo, mapitio mapya, na mchukue hatua. Hatuna pesa ya kujenga jengo kwa bilioni 2 wakati tulisema kwamba tujenge. Lakini kwa Busokelo jiografia yao imewafanya kidogo hela iongezeke kwa sababu ni milima na mabonde, mimi mwenyewe nimepanda mpaka nachoka. Kwa hiyo msingi umeweza kuzama zaidi chini. Wenye maeneo kama haya ya kijiografia na hali ilivyo, hawa nao wanafikiriwa, kwa sababu siamini kwamba hospitali labda kama ya Ilemela, nimetoka Mwanza, hospitali labda kama ya Bunda kijiografia ipo sawa na maeneo kama Busokelo na maeneo mengine. Hawa TAMISEMI inawafikiria kivingine. Lakini wakati tunawafikiria kivingine, ni lazima sasa kila mkurugenzi asimame kwa nafasi yake, wale wataalamu walioko waongee lugha moja na injinia, marekebisho ya wakati wa kumaliza kazi na vitu vitakavyohitajika kuongezeka wakati vingeweza kukepa, hatutayavumilia. Tutakachofanya, wahusika watajua wanakozitoa pesa hizo za marekebisho hayo waliotakiwa wayadhibiti tokea mwanzo. Kuja kwenye ukaguzi sio kutembea na kusaini kitabu, ni kuona mambo kwa jicho la kitaalamu ambalo rasi asingeweza kuona, RC asingeweza kuona, mkurugenzi asingeweza kuona. Ndio salamu zangu kwa waganga wakuu wa mikoa na timu zao na waganga wakuu wa halmashauri.
Niseme kwa ufupi, ziara yake imekuwa ni very challenging kwangu. Nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kwamba unavyofanya usimamizi wa miradi kama hii ni lazima kuwe na involvement ya kila mtu kulingana na utaalamu wake. Hili naweza nikasema limenipa changamoto sana na nimejifunza kitu kikubwa kwamba hii sasa usimamizi wake usimuhusu tu mhandisi wa ujenzi na DMO, lakini pia unahitaji kuinvolve kila mtu, mtaalamu wa maabara, mkuu wa wauguzi wa wilaya naye aje aone namna mwenendo unavyoenda, kama una favor utekelezaji kila kitu kulingana na professionalism. Kwa hiyo nimejifunza kwamba professionalism unapofanya usimamizi wa miradi hii, kuinvolve kila mtu kulingana na utaalamu wake ni kitu cha msingi sana, ili kutofanya marekebisho mwishoni ambayo yanaweza yakahusisha labda kubomoa baadhi ya sehemu au kubadilisha baadhi ya vitu kwa gharama kubwa.
Tulikuwa tumeandika kuomba zile shilingi milioni 492 ili kufidia ile deficit, lakini kupitia ushauri ambao nimeupokea kutoka kwa naibu katibu mkuu kwamba tuangalie vile vipaumbele vya msingi ili kufanya majengo yatumike na huduma iendelee kutolewa, tutaenda kulirevise ile BOQ yetu, tuangalie exactly tunahitaji kiasi gani ili kuweza kukamilisha haya majengo ili yawe katika operative way.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.